Kuza hapo. Wewe mama. Yache tu. Mimi Simba siku mkubwa. Hii Simba ndio bosi wangu. Posti hao. Posti bwana ale. Vipi? Posti hao. Ah, posti.
Mimi naitwa Abbas Bakari wa Arusha hapa.
Tunaona leo nyomi la Simba leo sio kama tulivyotarajia. Nini shida?
Nafikiri ni viingilio na matangazo yamechangia. Viingilio naona kama ni vikubwa,
Unadhani wangefanya shilingi ngapi ingekuwa ahueni?
yaani wangejaribu kufanya 10,000, 5,000 na 3,000, lakini sasa naona kama viingilio wameweka 10,000, 15,000 na 5,000.
Okay.
Nafikiri ni moja ya vitu ambavyo vinafanya watu washindwe kuingia kwa wingi uwanjani.
Mimi naitwa Rashidi.
Ehe.
Leo kiingilio watu wameweka kikubwa sana. Alafu ukiangalia uchumi wa nchi sasa hivi sio mzuri. Alafu leo timu imetangazwa siku moja, kesho ndio mechi inachezwa. Sasa leo watu wameweka viingilio bei ya ghali vikubwa, watu hawajajipanga tayari. Kwa hiyo ndio maana washabiki leo hakuna.
Wewe unadhani wangeweka shilingi ngapi ndo mashabiki wangetokea?
Wangeweka hata 5,000.
Ndio.
Wangeweka 5,000, 10,000, lakini leo wameweka 20,000, 15,000, 10,000. Watu hawapo. Na leo ukiangalia ni katikati ya wiki. Leo kuna mechi ya Uingereza, mtu anaamua ile shilingi 5,000 bora akanywe soda akaangalia kwenye TV. Ndio maana leo washabiki hamna uwanjani. Wapunguze kiingilio,
Okay, na mbona mpaka sasa hivi bado uko nje? Ni kiingilio ndo kikubwa ndo kinachokushinda ama nini shida?
ni kiingilio kikubwa. Ndio maana unaona watu wale hawaingii wengi, washabiki hawaingii kwenda kusapoti timu yao.
Naam, kwa majina naitwa Thabit Ustazi, ni katibu wa Simba Arusha. Nafikiri swala la mashabiki ukiona sasa hivi ni saa 9 ambapo kwa Arusha kwa kawaida saa hizi mashabiki wanakuwa wamejaa kwa sababu wanakuwa wanaipenda timu yao, lakini nadhani kutokana na hali halisi ilivyo na viingilio namna ambavyo vimewekwa, labda inaweza kuwa kwa namna moja au nyingine imechangia kwa watu kuweza kujitokeza kwa wingi, lakini tuna imani kwa sababu saa 9 saa moja hili bado watu wataendelea kuingia, lakini tunaona kama tunavyoweza kuona kwamba hali hairidhishi kama vile kawaida inavyokuwa katika mkoa wetu wa Arusha pindi ambapo Simba inakuja kwenye mkoa wetu.
Kutokana na hali hii sasa nyie kama mashabiki wa Simba haiwadhoofishi?
Sisi tuzofishi kwa sababu mechi ni ya Coast na ni ya Coast na TFF. Kwa sisi ni wageni, umeona. Lakini labda niseme tu tutakuwa tumekosa ile fursa ya mashabiki wetu kuja kuishangilia timu yao kwa wingi. Hicho ndo ambacho tutakuwa tumekimisi. Lakini vingine ni kwamba hata sasa hivi ukiona kwamba mashabiki wa Simba wameingia kwa wingi. Kwa hiyo niseme tu kwamba hiyo ndo itakuwa kwamba tumekosa ile vibe ambayo vijana wanasema vibe, watoto wa mjini, ya kuhakikisha kwamba Simba inakuwa inashangiliwa ipasavyo.
Mashabiki, baadhi ya washabiki wanasema kwamba taarifa hawana wa hii mechi. Hilo bado walizungumziaje?
Kiukweli taarifa ilichelewa. Taarifa ilichelewa kama unavyojua mechi ilikuwa kwa namna moja nyingine ilichezwa Morogoro kama tulivyoanza kusikia, lakini baadaye tukasikia inaletwa Arusha. Kwa hiyo kiasi cha wiki moja, lakini hiyo ni moja ya sababu pia inayochangia katika hizo sababu ambazo nimeweza kuzitaja.